Mambo vipi? Karibu kwenye channel yetu ya Winner Media. Asante kama tayari umesha subscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa zaidi pindi ninapokupandishia matukio yetu saa 24. Hayo uko poa, uko fresh. Bana, nimekusogezea story kidogo ya simanzi ambayo inahusiana na kile ambacho inaikumba sasa hivi tasnia ya burudani nchini Tanzania baada ya kuondokewa na moja kati ya watu ambao walikuwa ni washereheshaji ama unaweza kusema kwamba ni watu mashuhuri. Huyu anaitwa Dr. Louis Shika almaarufu mzee wa 900 itapendeza, ambaye amepata umaarufu mkubwa kutokana na ile kauli yake ya kusema kwamba 900 itapendeza kutokana na ule mnada ambao ulifanyika na kuweza kuwa akipandisha dau mara kadhaa na mpaka kufikia kwenye hatua ya 900 itapendeza. Sasa unafahamu kwamba Dr. Shika alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatokea kwenye video na alikuwa anafanya endorsement, alipata endorsement za makampuni tofauti tofauti, lakini kinachosikitisha ni kwamba mpaka anafariki alikuwa hamna ushirikiano wowote kati ya wale ambao amefanya nao kazi na hata hao wasanii ambao amekuwa akitokea kwenye nyimbo hizo. Moja kati ya nyimbo ambayo ametokea kwa haraka haraka unaweza ukakumbuka ni ngoma ya Stamina na Roma ambayo ilikuwa ni Kiba underscore Mia ambayo alikuwepo na Maua Sama, na ngoma nyingine ilikuwa ni kati ya Gaza na Madi, unakumbuka nani pia aliweza kutokea kwenye video hiyo. Sasa familia inadai kwamba marehemu Dr. Shika amefariki jana saa 4 asubuhi akiwa anauguzwa nyumbani kwa kaka yake Joseph Kidola wilaya ya Magu, ambapo anazungumzia jijini Mwanza. Kaka wa marehemu anasema chanzo cha kifo cha Dr. Shika ni figo kufeli. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo hali ambayo alikuwa anapitia Dr. Shika, na kwa kipindi yuko hai aliweza kufanya interview tofauti tofauti akiweza kuzungumzia jinsi ambavyo makampuni na watu tofauti tofauti ambavyo wameweza kumtapeli kwenye kazi hizo ambazo alizokuwa akizifanya. Bana, sasa watu wa familia yake wanadai kwamba ukiacha na kuumwa figo na nini na nini, lakini wanadai kwamba moja ya kitu ambacho kimeweza kuwa ni tatizo kubwa ambalo lilikuwa likimtatiza ni kuhusiana na familia yake ambayo aliacha kule, stress na nini ambazo zilikuwa zikimpelekea aweze kuwaza vile ambavyo alivyokuwa akiwaza, kwa sababu Dr. Shika alikuwa anadai kwamba ana watoto Tanzania na watoto Hispania na watoto Uholanzi. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo stress ambayo alikuwa nayo, kuna anadai kwamba hakuweza kupata nafasi ya kuweza kwenda kurudi kuweza kuwaona mtoto wake na familia yake. So kitu kingine ambacho kinadaiwa kwamba kilichopelekea umauti wa Dr. Shika ni the way ambavyo familia ilikuwa ikimtreat na nini, kwa sababu ilifikia stage akawa analala kwenye mitalo, alikuwa anakula popote ambapo kwa wadau na nini. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo hali ambayo alikuwa akipitia ni hali ngumu sana, na ambacho kinasikitisha ni kwamba wadau ambao wamefanya nao kazi walikuwa kuweza kumpatia kile ambacho alikuwa anakitaka ama kile ambacho kingeweza kumsaidia kuweza kufikia kutimiza yale mahitaji yake. Na alikuwa anadai kwamba walikuwa wanampatia pesa ya kula tu, sio pesa kuweza kumsaidia kuweza kufanya naye kazi ama kumweka vizuri kimaisha yake, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anazungumzika sana na amefanya kazi na watu wengi sana, na alikuwa akitumika hata kuwa introduce wasanii wapya. Kwa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Dr. Shika alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia, japokuwa watu wanaweza kuona kwa kujitoa akili na nini, lakini the way ambavyo alikuwa akifanya ni watu walikuwa wanapenda sana. Kama tunavyoona sasa hivi kuna watu kama kina Piele na watu wengine ambao wanajitokeza. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wengi sana kimewaumiza kutokana na kile ambacho Dr. Shika alikochokuwa akikizungumza na kutokana na the way ambavyo familia ambavyo ilikuwa ikimtreat, kwa sababu mwisho wa siku familia ilikuja kumchukua hapa jijini Dar es Salaam na kumpeleka kule Mwanza kwa ajili ya kuweza kumpatia matibabu na vitu vingine vyote. Na kwa tatizo lake unaweza kuona ni tatizo kubwa sana, tatizo la figo. Hili ni tatizo ambalo linahitaji pesa nyingi sana na uangalizi makini, na ukisema kwa wilaya ya Magu mkoani jijini Mwanza, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo iko ni ndani sana, ambavyo tofauti na angekuwa ni mjini, kwa sababu hospitali kubwa ambayo iko jijini Mwanza ambayo inaweza ikakava ama Huu ugonjwa ni hospitali ya rufaa ya Bugando, lakini alikuwa akiuguzwa Magu tena nyumbani kwake, na tatizo lilikuwa ni la figo na figo zenyewe zilifeli. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo alikuwa anapitia hard time, kwa sababu tunafahamu kwamba ugonjwa kama figo unakuwa ni wagonjwa wanakuwa kwenye hospitali kubwa ambazo wanaweza kupatiwa matibabu mwafaka, lakini familia yake ilishindwa kutokana na kile ambacho kilichokuwa kikitokea, kwa sababu walikuwa hawana pesa ya kuweza kukizi yale mahitaji ya Dr. Shika, kwa sababu alikuwa anahitaji vitu vingi sana kuweza kukamilisha. Lakini ambacho kinasikitisha ni wasanii ambao walikuwa wanafanya naye kazi kuweza kumsaidia na ama kumshika mkono kwa kile ambacho kilichotokea. Tutajaribu kutafuta wasanii tofauti tofauti ambao walifanya nao kazi tuweze kuona ni jinsi gani ambavyo wanamzungumzia Dr. Shika ama waliweza kufanya kazi na Dr. Shika, walikuwa ni mtu wa namna gani na alikuwa vipi, na the way ambavyo yale ambayo alikuwa anayazungumza ni ya kweli ama vipi, tutaweza kujua yote. Bana, hii hapa ni Winner Media, usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe, bonyeza alama kengele na comment kisha kinoma noma. Mimi naitwa Kidi Mr. Info Mako, Mr. Update. Tucheke kupitia Instagram na Facebook, natumia jina moja Winner Media Tanzania.